Sasa kwenye dirisha la usajili, uzembe ambao unaweza ukafanyika kwa klabu ya Simba mpaka hivi sasa, basi nikufahamishe tu ndoto ya kijana Ladack Juma Chasambi ambaye yupo kwenye klabu ya Simba ni kwamba anatamani sana kucheza na Maxi Mpia Nzengeli ambaye yupo kwenye klabu ya Yanga. Sasa ebu imagine inatokea kwamba Simba wanaendelea kulegalega na hawampi kijana nafasi, na hii imeweza kujitokeza kwa Israel Patrick Mwenda ambaye halikuwa apati full time job ya kuchezea klabu ya Simba 100%, lakini ebu ona alivyoaminiwa na kupata nafasi kwenye klabu ya Yanga. Hivi sasa tunamuona kijana Israel Patrick Mwenda ambaye anacheza katika nafasi ya beki, basi kiuhalisia unaona kabisa kwamba ni beki ambaye ameshaaminiwa kwenye kikosi cha wanayanga. Sasa hii inaweza ikampa funzo hata Ladack Juma Chasambi ambaye hivi sasa hapati nafasi kwenye kikosi cha Simba kucheza katika full time job, yanakiwa kwenye first 11 ya kikosi cha Fadlu Davids. Sasa endapo Yanga ambao sasa hivi wameonekana kumnyemelea na wanamuhitaji na wanamsakama mpaka kwa tochi, na ni dalili ya wazi kwamba katika msimu unaokuja ama dirisha kubwa la usajili ambalo tunalisubiri tu liweze kufunguliwa, na nikufahamishe haya mambo yatakuja kuwakosi sana Simba. Yani kitendo cha kudharau baadhi ya wachezaji ambao nafikiri kiuhalisia wanaonekana kabisa kwamba kuwa wana vipaji lakini tu hawajapata nafasi na uzoefu wa kutosha. Leo hii tunamsifia Clement Mzize, tunamuona ni mchezaji mzuri kwa sababu alishaaminiwa na kocha aliyewahi kuondoka kwenye kikosi cha wananchi ambaye ni kocha Nasreddine Nabi. Leo hii tunamuona Mzize ni bora ni kwa sababu aliaminiwa na kocha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo kitendo cha kuwapuzia wachezaji kama kina Ladack Juma Chasambi, mchezaji kama pia Israel Patrick Mwenda ambaye tayari aliweza kususwa lakini hivi sasa yumo kwenye kikosi cha Yanga akiwa panga pangua, ni lazima utakutana Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo inatosha kusema pia hata kwa Ladack Juma Chasambi ambaye ndoto yake malengo yake ni kucheza pia na Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo huenda ikawa ni rahisi sana kwa klabu Yanga kumnasa na kupata saini ya mchezaji huyu Ladack Juma Chasambi, mchezaji machachari ambaye pia nafikiri uwezo wake, ubora wake umeshaweza kuonekana, ila tu ni swala la muda na nafasi tu ya kuweza kuaminika kwa kocha Fadlu Davids. Kwa hiyo nafikiri ni swala matetesi ambazo zipo na zinaendelea kuwepo, lakini endapo Simba kajikanyaga tu, basi nikufahamishe ndugu msikilizaji na mdau, hii ni nyepesi kwa Yanga, nyepe nyepe tu ambazo zinaweza zikaisaidia Yanga kuweza kumnasa kijana huyu Ladack Juma Chasambi. Tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.